Katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea madhara ya mwanamke kutofika kileleni. Nimeshaelezea kwenye video ambazo zimepita kwamba kufika kileleni nini ni kiwango cha juu kabisa cha raha au cha furaha wakati wa tendo la ndoa. Sasa kuna madhara ambayo wanawake wanayapata endapo wakishindwa kufika kileleni, na nimeelezea kwamba kileleni kumegawanyika katika sehemu mbili, kushindwa kufika kileleni ambapo sasa tumesema kuna katika sehemu nne, ambapo kunasema kuna primary, kuna secondary, kuna situation, lakini pia kuna general. Yote tumeelezea kwenye video ambazo imepita. Kama hujafahamu basi utafahamu hapa kwamba hii inakuwaje. Sasa hapa nitaongelea madhara tu ambayo anayapata mwanamke endapo akishindwa kufika kileleni. Kwenye video ambazo zimepita tumeelezea madhara kwa upande wa mwanaume, lakini mwanamke anakuwa affected sana na hii changamoto ya kushindwa kufika kileleni. Madhara namba moja ni kwamba huwa anapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kama hatafika kileleni kipindi anashiriki tendo la ndoa atapata maumivu makali. Lakini pia kitu kingine ni stress. Huyo mwanamke hatakuwa na stress sana. Kama utakuwa humfikishi kileleni atakuwa ni mtu wa stress. Lakini pia atakuwa ni mtu wa hasira, yani anaweza akawa na hasira mpaka mwenyewe ukashindwa kuelewa kwamba huyu mtu wa hasira anazitoa wapi. Ukiona mtu ana hasira sana, elewa kwamba pia huwa ni njia mojawapo ya yeye kushindwa kufika kileleni. Lakini pia kushindwa kufika kileleni pia inapelekea homoni zake kuvurugika. Yani kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea homoni kuvurugika, ambayo mojawapo ndo hiyo ambayo tunasema ni kushindwa kufika kileleni. Lakini kitu kingine utampelekea maumivu ya mgongo na kiuno. Maumivu ya mgongo na kiuno pia tiba yake namba moja pia ni kufika kileleni. Sasa asipofika inaweza ikampelekea maumivu ya mgongo na kiuno. Lakini pia inaweza ikampelekea kuchukia kabisa tendo la ndoa. Na wanawake ambao unakuta anachukia kabisa tendo la ndoa. Ukiona mtu anachukia huenda pia afiki. Ni sawa wewe unaanzisha safari ya ufiki. Hem, can you imagine utakuwa na madhara gani? Yaani unaanzisha hata kama ni biashara unaanzisha lakini ufiki. Ina maana kuna namna ambavyo utachukia au utaacha. Lakini pia ni chanzo kimojawapo cha wanawake kuweza kupiga punyeto. Anapiga punyeto kwa nini? Ili kujiridhisha. Lakini madhara mengine ambayo sasa ni wao, ina maana mtu anaweza kaenda nje ya ndoa ambayo tunasema ni kuchepuka. Ukiona ni hivyo basi ujue kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lakini madhara mengine ambayo mwanamke anayapata tunasema ni madhara ya kisaikolojia. Huyu mwanamke anakuwa yani kuna namna ambavyo anakuwa anajiogopa, anashtuka shtuka, yani anajiona kama yeye sio sehemu ya sawa. Kwa hiyo kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, basi jitahidi sana kumfikisha mke wako kileleni, kwa sababu unampa madhara makubwa sana. Je, ni madhara gani ambayo wewe umepata ya kutofikishwa kileleni? Tuambie hapo chini kwenye comment ili tuweze kujifunza zaidi. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.